Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Iran na Urusi zimeanzisha uhusiano mpya ambao umekuwa ni kero kwa mataifa ya Magharibi. Uhusiano huu ambao kwa kiasi fulani, kwa mujibu wa Iran na Urusi, wanataka usingiliwe na yeyote. Uhusiano huu umehusisha upande wa majeshi, lakini sambamba na ulinzi na usalama wa mataifa yao mawili, kadhalika na mipango muhimu ya kuimarisha uchumi wa mataifa yote mawili kulingana na rasilimali walizokuwa nazo. Urusi pamoja na Iran miongoni mwa mataifa ambayo yana vikwazo vingi kutoka katika mataifa ya Magharibi, wakati huu yameungana kwa lengo la kuweza kupambana na mataifa hayo. Kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanaona kwamba nchi hizi mbili ambazo ni maadui wa nchi za Magharibi zimetengeneza muungano ambao utazidi kuzichukiza nchi hizo na kuongeza vikwazo zaidi. Hata hivyo, wao wenyewe wanadai kwamba hakuna ambaye ataweza kuondoa ushirika huo na hakuna ambaye anaweza akaingilia kati. Mkataba wa kina wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Russia na Iran unatuma ujumbe kwamba nchi hizo mbili hazitavumilia shinikizo lolote la nje na zina uwezo wa kuhakikisha usalama katika eneo hilo. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema Moscow na Teheran hawataki mtu yeyote kutoka nje kuamua majukumu yao. Tuna uwezo wa kufuata sera huru na tuko tayari kuendeleza usalama na uchumi katika kanda kwa pamoja, kuleta amani na utulivu, alisema katika mahojiano na moja kati ya vituo vya habari akiwa nchini Iran baada ya kutoka huko nchini Urusi na kukutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kwa mujibu wa rais wa Iran, kutiwa saini kwa mapatano ya kina ya ushirikiano wa kimkakati na Russia kumedhihirisha kuwa nchi hizo mbili zina mtazamo kama huu. Ikiwa ni nchi mbili zingefuata maagizo kutoka nje, zingebadilisha sera zao mara nyingi, aliongeza. Mnamo Januari 17, marais Vladimir Putin wa Urusi na Masoud Pezeshkian wa Iran walitia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati na wa kina baada ya mazungumzo yao huko Kremlin. Mkataba huo unahusu nyanja zote na nyanja za ushirikiano wa nchi mbili na kufungua matarajio mapya katika maeneo mbalimbali ya ushirikiano, ikiwa ni pamoja na ulinzi, mapambano dhidi ya ugaidi, nishati, fedha, usafiri, viwanda, kilimo na utamaduni, sayansi na teknolojia. Hata hivyo, kwa mujibu wa rais wa Iran Masoud Pezeshkian, anadai kwamba katika kipindi ambacho hawatapepesa macho na kurudi nyuma ni wakati huu walipoingia ushirika na Urusi. Tulihitaji kuwa na ushirika na mataifa mengi, lakini mataifa mengi yamekuwa adui zetu. Wamekuwa wakiona Iran miongoni mwa mataifa yanayokuwa kiuchumi na kukua kimaendeleo katika sayansi na teknolojia, lakini pia na kuwa na ulinzi imara kama adui yao. Wameitengeneza Israel kuwa adui zaidi wa Iran, nasi tupo tayari kupambana na mataifa hayo tukishirikiana na Urusi. Hii inamaanisha kwamba wakati huu Iran imetengeneza namna ya kuweza kuitumia Urusi katika mapambano yoyote ambayo itaingia nayo. Hata hivyo, kuna tishio kubwa la mataifa ya Magharibi kushirikiana na Israel katika kufanya mashambulizi. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa huko Teheran. Wachambuzi hao kupitia vyombo mbalimbali vya habari wanadai kwamba moja kati ya eneo ambalo nchi za Magharibi zilikuwa zikihofu ni pamoja na Iran kuungana na Urusi, hasa katika eneo la ulinzi na usalama na ule mkataba wa miaka 20 waliosaini wa kushirikiana kijeshi katika hali yoyote katika nchi zao mbili. Wachambuzi hao kupitia Radio Teheran ya nchini Iran wanadai kwamba moja kati ya maeneo ambayo nchi za Magharibi zimekuwa na hofu ni kutokana na silaha nzito zilizopo nchini Urusi ambazo wanahisi baadhi yao zimeshapelekwa nchini Iran kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel. Hata hivyo, miongoni mwa nyakati ambazo nchi hizo zilikuwa na wasiwasi ni katika kipindi cha mwaka 2022 wakati wa kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine, ambapo mataifa hayo yalifikia hatua kudhani kwamba Iran inahusika moja kwa moja na vita huko nchini Russia na hatimaye kuongeza vikwazo kwa taifa hilo la Ghuba ya Uajemi. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kimsingi ushirika huu utaweza kuilinda Iran kwa kiasi kikubwa, kwani tayari imeshaungana na taifa kubwa ulimwenguni na taifa tishio kwa mataifa ya Magharibi. Wachambuzi wanasema zaidi kwamba kama nchi za Magharibi ziliungana kupambana na Urusi nchini Ukraine na kushindwa, wakati Ukraine ikipambana yenyewe, vipi wakati huu mataifa hayo Yataweza kupambana na Urusi na Iran, huku kukiwa na China pamoja na Korea ya Kaskazini? Huu ni wakati mgumu kwa mataifa ya Magharibi. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.